Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ashkuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na mwisho mwema kabisa ni kwa wacha Mungu, na hapatopatikana uadui baina ya mja na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa yule ambaye ataidhulumu nafsi yake mwenyewe. Ashahidilia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake na ni mmoja miongoni mwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu zangu Waislam, kama alivyotutangazia shekhe wetu hapa, imamu wetu, tunaendelea na darasa letu la tauhidi, darasa la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Darasa lililopita tumeizungumzia shirki kubwa, na unwani ya leo tutaizungumzia anwa'u shirki al-akbar, aina ya shirki kubwa, aina mbalimbali za shirki kubwa. Shirki kubwa ni ipi? Hapo mwanzo tulipomsoma Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, sababu ya yeye kupigwa vita kule katika mji wa Riyadh, tulisema ni sababu gani ya shekhe kupigwa vita, na sisi kama ahli sunna wal jamaa kuitwa mawahabia, tukanasibishwa kwa jina hili, tukapewa jina hili Wahabia. Kama kuna mtu ambaye labda anakumbuka atuweze kutukumbusha sababu ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kupigwa vita ni sababu ipi? Nani ataweza akatukumbusha kidogo katika madarasa iliyopita? Nani atatukumbusha sababu ya Sheikh kupigwa vita katika mji wake wa Riyadh? Nani atatukumbusha? Naam.
Kwa sababu katika mji wake shirki ilikithiri kwa kasi.
Kwa sababu katika mji ambao walikuwa ndani yemo kule Riyadh, shirki ilikuwa imekithiri kwa kasi. Watu walikuwa wanafanya ibada za makaburi, watu walikuwa na waomba waja auliya usalihin, waja wema waliotangulia. Watu walikuwa wanafanya ibada tofauti za ushirikina. Sasa alipokuja Mujaddiduddin ambaye alikuja kuifanya dini kuwa kama mpya, na kila zama kama tulivyozungumza, kila zama huwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika umma kwa watu Mwenyezi Mungu huwa analeta kila mwaka. Kuna kipindi inafikia baadhi ya mambo ya dini kuwa kama vile kusinzia kiasi fulani, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anamleta mtu ambaye atakuja kuwazindua watu. Na shekhe kile kipindi katika zama zake watu walikithiri sana kwa shirki, na baadhi ya wanachuoni walikuwepo, lakini walikuwa hawana kule kuikemea sana shirki. Allah akamleta huu shekhe akawapiga vita washirikina. Sasa watu wa bid'a walipochukia ndo akawa wanawaita watu wake mawahabia, wakawanasibisha kwa jina la Wahabia. Na tukasema kawaida shekhe jina lake sio Abdul Wahhab kama kisa anavyodai, yeye anaitwa ni Muhammad, lakini huyo baba yake ndo Abdul Wahhab. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka watunasibishe kwa jina lake. Alhamdulillah. Na hii bila shaka ni sharafu kwetu, ni utukufu kwetu kunasibishwa kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Kwa hiyo leo tunatazama vipengele vya shirki kubwa.
Kuna shirki kubwa ina vipengele vyake tofauti. Sasa leo tunatazama anwai zake. Sasa hal nastaghithu bil amwati au al ghaibin? Je, suala hili tunaweza tukajiuliza sisi, tunaweza tukawaomba wafu au watu ambao wako ghaib, watu waliofichama, watu ambao hawapo? Inajuzu kwetu sisi kuwaomba watu ambao wapo, bimana amwat, maiti. Suala tunajiuliza, je, sisi kufanya ibada inajuzu kuwaomba maiti? Jibu lake la nastaghithu bihim, haijuzu kwa Muislamu yoyote kufanya ibada ya kuomba makaburi. Na haya yote ambayo shekhe alikuwa akiyaandika, alikuwa anayaandika kutokana na zama zake, na hata leo katika zama zetu hizi tukasema hizi ibada bado zinaendelea, ibada za kuomba makaburi, watu kuwaomba wafu, wakiitakidi kwamba wale wafu wanawasikia, wakiitakidi kwamba wale wafu wanatoa msaada wowote. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuthibitishia ndani ya Qur'ani kutuonesha kwamba mtu akishakufa tayari anakuwa hana lolote katika hii dunia, isipokuwa tu na yeye vile vile anahitaji msaada kutoka kwako wewe ambaye bado ungaliki hai. Akathibitisha haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Suratu Nahl aliposema, walladhina yad'una min duni llahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, na wale ambao wanaomba kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivyo ambavyo wanaviomba kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala havina uwezo wa kuumba hata sisimizi. Vile ambavyo wanaviomba kinyume na Allah, Allah anathibitisha. Ni maajabu kuona unakiomba, unakiabudu kitu ambacho hakina uwezo wa kuumba hata sisimizi. Wahum yukhlaqun, bali na wao ndio waliumbiwa. Amwatun ghairu ahya, ni mauti. Wama yashuruna ayyana yub'athun, nao ambao wanaombwa hao hawahisi chochote, bimana hawasikii chochote na hawatambui lini watafufuliwa. Hivyo ambavyo vinaombwa havitambui vyenyewe lini vitafufuliwa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuthibitishia kwamba vile ambavyo tunaviomba makaburi ambao tunakwenda tunaomba usiku kule, tunapigia magoti kwa kuomba wafu, wale wafu hawatusikii maskini, hawatusikii. Anatuthibitishia tena Mwenyezi Mungu anasema, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, pindi mtakapomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atakujibieni. Mwenyezi Mungu anathibitisha hapa kwamba ambaye anafaa kuombwa ni yeye mwenyewe tu, yeye mwenyewe. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akayathibitisha haya katika hadithi yake, anasema ya hayyun ya qayyum birahmatika astaghith, ewe uliyekuwa hai, ewe ambaye unafaa kuombwa, ewe ambaye ndio mwenye haki ya kuombwa, kwa huruma wako na kuomba, kwa huruma wako tunakuomba Allah. Kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anayo sifa pekee ya kuabudiwa, ya kuombwa, si kitu kingine, si yoyote ambaye anazo haki za kuombwa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na faida nyingine ya pili, kuna tofauti kati ya istighatha na al-isti'ana. Haya maneno mawili yako na tafsiri moja, kama jinsi tutakuja kutazama hapa. Mtunzi wa kitabu Sheikh anatueleza, anasema hal tajuzu al-isti'ana bighairi llah, je, inajuzu kuomba maombi yoyote kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala? Huku kuna neno limetumiwa istighatha, alafu huku kwengine pakatumiwa neno isti'ana. Tutakuja kuona tofauti ya hivi, huku kuomba kuna tofauti gani kati ya maneno mawili. Lakini kwa tafsiri ya Kiswahili, kwa kuwa lugha ya Kiswahili ni lugha pungufu, ni lugha ambayo maneno yake ni machache sana, tunatumia tu tafsiri moja, kuomba. La tajuz, haijuzu kuomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe ndio tunakuabudu na wewe ndio tunafanyaje? Tunakuomba msaada. Bimaana hakuna ambaye anafaa kuombwa msaada kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tutazame sasa tofauti ya isti'ana na istighatha. Maneno mawili yote yako kwa tafsiri ya Kiswahili ni moja, kuomba. Lakini kuomba kwa isti'ana ni kuomba msaada wa kidunia na akhera. Kuomba msaada wa kidunia na akhera. Ndio maana katika mukaddima tunasema innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu msaada wa kidunia na akhera. Naam, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akatuambia kanaye katika hadithi yake akasema, idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah, unapoomba muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahitaji yako ya kidunia na akhera unapoyahitaji, basi muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumepata faida kwamba isti'ana ni kuomba msaada waje kidunia na akhera. Na faida sasa al-istighatha. Al-istighatha ni kumwomba Mwenyezi Mungu akukinge na shari za kidunia, shari za kidunia ambazo unaziona kwa macho hivi, kama jinsi ilivyokuwa katika vita alipowakumbusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, pindi masahaba walipozidiwa, moja miongoni mwa vita za Kiislamu, walikuwa makafiri ni wengi kuliko Waislamu. Kwa hiyo maswahaba wanaona hivi, wanasema basi, baadhi yao wakawa wanahisi bana, hivi sasa tunakwisha kutokana na ule wingi wa makafiri. Istighath ni kuomba msaada ambao unauona kwa macho moja kwa moja. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawakumbusha, kumbukeni pindi mlipoomba msaada tukakujibuni kwa kuwaleta majeshi wa kimalaika aliyakuwa walikuwa wanateremka kwa kasi. Yani mliwaona msaada ambao mliomba mliona kwa macho moja kwa moja. Hal nasta'inu bil ahya, je, inajuzu sisi kuomba msaada kwa watu ambao waliokuwa hai? Inajuzu kuomba msaada kwa watu waliokuwa hai? Naam. Inajuzu? Inajuzu kuomba msaada? Ndiyo, inajuzu. Naam, fima yaqdiruna alayhi. Inajuzu kuomba msaada Kwa watu waliokuwa hai, kwa yale ambao wanayaweza. Huu msaada wa hapa, ili ombi la hapa sio ombi la kiibada. Huyu msaada huyu sio ombi la kiibada, kama kisi alivyothibitisha Allah akasema, wataawanu ala albirri wattaqwa, na msaidizane katika mambo mazuri na uchamungu. Mfano kusaidizana aje? Bana, ndugu yangu nina shida, nipe franga 10,000, nyumbani hali ya nyumbani iko vibaya. Huyo msaada wa hivyo sio msaada wa kiibada. Huyo ni msaada wa kusaidiana nyie kwa nyie, unapata thawabu. Lakini tukiomba kwamba tunaitakidi, mfano na kuomba wewe, naitakidi kwamba wewe ndio unatoa riski, hii ni kufuru Sheikh, hii ni shirki. Bimaana ile sifa ya Allah na ihamisha kwa kiumbe. Lakini msaada wa kibinadamu kawaida inajuzu, nisaidie 10,000, nisaidie kitu fulani, kitu ambacho labda mimi sikiwezi, wewe unakiweza, nisaidie kwacho. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatwambia saidizaneni katika mambo ya uchamungu, saidizaneni kwa mambo ya uchamungu, wataawanu ala, katika mambo mema na uchamungu. Uchamungu aje? Tusaidizane katika mambo ya uchamungu aje? Nani atatujibu? Aje kwenye uchamungu aje? Kwenye uchamungu kuna kusaidizana. Si kila mtu anapambana nafsi yake. Mbona Allah anatuambia tusaidizane katika mambo mema na uchamungu? Vipi? Kila mtu anatafuta uchamungu wake, Sheikh. Tunasaidizana aje kwenye mambo ya uchamungu? Na mwingine kuamrishana mema. Tunasaidizana katika mambo ya uchamungu. Ndugu yako ni tariku swala, unamlingania, eba ndugu yangu, twende tukafanye ibada. Hayo ndio mambo ya uchamungu. Ndugu yangu toa zaka, ndugu yangu saidia mayatima. Haya ndio mambo ya uchamungu. Kwa hiyo kuna kule kusaidizana katika mambo ya kidunia na ya uchamungu. Mambo ya kidunia ndio ile ambayo nimesema, saidie 10,000 hapo, nikidhi haja zangu. Huu msaada wa hivi au auiti kwamba ni msaada wa ibada. Ni msaada wa kawaida, mnasaidizana nyie kwa nyie. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuyathibitisha haya, akasema wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yu tayari kumsaidia mja maadamu mja na yeye atakuwa tayari kumsaidia ndugu yake. Ukimsaidia ndugu yako basi na wewe Mwenyezi Mungu atakusaidia katika shida zako. Jambo lingine, je, inajuzu kuweka nadhiri kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kuweka nadhiri. Nadhiri ni nini? Watu wengi wanasema nadhiri, nadhiri. Bana, mimi nimeweka nadhiri hivi. Nadhiri ni mfano. Ni mfano, kuna jambo lako ambalo labda umekwenda kuomba kibarua serikalini, au unataka, kuna haja ambayo unaitaka sehemu fulani hivyo, lakini ukaweka nadhiri ukasema, bana, mimi naweka nadhiri kwa Allah, ikiwa kwamba nikipata hichi cheo basi insha Allah nitalishiza maskini 60. Hiyo ndo nadhiri. Ikiwa kwamba nikipata cheo fulani, mimi naweka nadhiri kwa Allah, nitachinja mbuzi niwalishize watu ya shukrani. Umeshaona? Hiyo ndo nadhiri. Na kama ukufanya hivyo Sheikh, usijilaumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akathibitisha, akatoa mfano kwa mke wa Imran, Rabbi inni nadhartu laka ma fi batni idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Mke wa Imran, Imran ni nani?
Imrani ni babu yake na Yesu, baba yake na Maryam, mama yake na Yesu, Isa ibn Maryam. Sasa mke wake alipobeba mimba, Mimba ya nani? Mimba ya Maryam. Alipobeba mimba ya Maryam, ye aliweka nadhiri. Nadhiri yake ilikuwa ni ipi? Nadhiri yake yeye alikuwa anatamani azae mtoto wa kiume, azae mtoto wa kiume, alafu ule mtoto wa kiume amweke msikitini ili awe zamu wa msikiti, awe nafanya kazi ya msikiti. Inshallah. Kwa hiyo akaweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia Mungu, hichi kiumbe ambacho mimi nimekibeba, mimi nakiweka nadhiri kwako, nikubalie. Lakini matokeo yake yalikuwaje? Falamma wada'atuha qalat inni wada'tu untha. Pindi alipozaa sasa akajikuta amezaa mtoto wa kike maskini. Kama jinsi ilivyokuwa kwa desturi ya binadamu. Mwenyezi Mungu, ni aje tena? Mimi niliweka nadhiri nipate mtoto wa kiume, nimtoe awe zamu wa msikiti, awe mlinzi wa msikiti, awe nafagia msikitini. Akamwambia Mwenyezi Mungu, nimezaa mtoto wa kike ya Allah. Na Mwenyezi Mungu anajua kweli kama umezaa mtoto wa kike. Kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna kitu ambacho alikuwa anakitengeneza hapa katikati. Lakini alipomzaa ule mtoto sasa, sio kwamba alifika na ikatikiza ile nadhiri yake. Alifanya aje? Bi Maryam akawa nani? Akawa anafajia msikiti, akawa mlinzi wa msikiti. Bi Maryam, mama yake na Isa ibn Maryam, Yesu. Ndugu zetu anamuita Yesu Kristo. Mama yake akawa zamu wa msikiti, anakuwa anafagia msikiti. Mama yake nani, bibi wa Yesu anatekeleza ile nadhiri yake, nikizaa mtoto nitamweka msikitini, awe mfagiaji, msafisha msikiti. Hata kama akazaa mwanamke akaona basi hakuna tatizo, nilikuwa nimeshaweka nadhiri, atakuwa mtu wa msikitini. Maskini, kumbe ule mtoto ambaye aliyemzaa kuna maajabu ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameshayapanga yatatokea kwa huyu mtoto. Na ni kweli, alhamdulillah, alipomzaa Maryam akawa msafishaji wa msikiti. Mliona jinsi maajabu yalikuwa yanatokea. Hata Zakaria alipokuwa anaingia chumbani kwake anakuta matunda ambayo matunda ya musimu wakati wa joto anayakuta wakati wa baridi, na matunda ya musimu wa baridi anakuta wakati wa joto. Mpaka Zakaria anaona ajabu, anamuuliza, haya vipi, ni aje, mbona sielewi? Mariamu anamwambia aje? Haya yametoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo malengo yetu ni nadhiri. Ukiweka nadhiri lazima uitekeleze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ambaye anafaa kuwekewa nadhiri ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiweke nadhiri majini. Shekhe, ukiweka nadhiri kwa ajili ya majini, shekhe, ni shirki. Usemi naweka nadhiri mimi jini langu akitoka ntachinja. Ukifanya hivyo unakwenda kinyume shekhe, hiyo ni shirki. La yajuzu nadhru illa Allah, haijuzu kuweka nadhiri isipokuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine, hal yajuzu dhabhu li ghairi Allah? Je, inajuzu kuchinja kinyume na asiyekuwa Allah? Haijuzu. Sasa mfano mimi nikichinja, nachinja kwa ajili ya hakika, vipi? Nachinja kwa ajili ya hakika, inakuwaje?
Na ushahidi.
Naam, hakika ni ibada, hakika ina ushahidi. Unaona, hakika ni ibada, hakika ina ushahidi kwa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi tunafanya kitu kwa ushahidi. Kwa hiyo haijuzu kuchinja kwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano jini anakuja anapanda, kama sisi yanapandaga hapa kwa dada zetu. Mnamuuliza unataka nini ewe jini? Nataka mnichinjie mbuzi. Tena inatoa sharti Sheikh, nataka mbuzi ambaye mkia wake ni mweupe. Unaona mambo ya ushirikina Sheikh. Mbuzi ambaye mkia wake ni mweupe. Tutamtoa wapi we jini? Mbuzi mkia wake ni mweupe tutamtoa wapi? Kwa hiyo yote haya ni mambo ya kishirikina, ni mambo yako kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kuwa vinajua kwamba vinakupeleka motoni, vinakuwekea masharti, fanya hivi tu, na wewe ukivitii, kule kutii kwako Sheikh ni motoni Sheikh. Ukivionesha ile toa, ukivionesha kuvitii, basi ndo sababu ya wewe zitakusababisha kuingia motoni. Mwenyezi Mungu atukinge ya Rabbi. Kwa dalili ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema fasalli li rabbika wanhar, abudu, swali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje kwa ajili ya Mola wako tu. Usichinji kwa ajili ya jini. Kama ilivyokuwa darasa lililopita tulivyozungumza miaka iliyopita hapa Burundi, kuna fitina zilizopita. Kuna mmoja miongoni mwa watu alikuwa ni mashuhuri, watu walikuwa wanamchukia sana, acha tumuhifadhi jini. Watu walikuwa wanamchukia sana, watu wakafunga swaumu kwa ajili yake na wakachinja mang'ombe kwa eba, tunachinja kwa ajili ya mtu fulani. Hii ibada mmeitoa wapi? Yaani mwe mmefunga swaumu kwa ajili ya mtu fulani, eti mnachinja kwa ajili ya mtu fulani. Miaka iliyopita hii mnajua hili jambo, watu wakanunua mang'ombe, bwana, sisi tunachinja hii ng'ombe kwa ajili ya mtu fulani. Haijuzu kuchinja kinyume na Allah, haijuzu. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laana Allahu man dhabaha li ghairi llah, amemlani Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yeyote yule atachinja kinyume na Allah, kwenda kumwaga damu makaburini. Na hizi haya mambo yanafanya vijana wetu wa jweri, wachezaji wa mpira, mnakwenda kumwaga damu makaburini kwa kuitakidi kwamba bana, hii damu inamwagika hapa kwenye hii kaburi ndio sababu tutafunga sisi magoli. La, hiyo ni shirki Sheikh. Toa shahada upya uingie ndani ya Uislamu, we ni kafiri. Mambo mengi sana haswa hii aya ya vichinjwa, mambo mengi, watu wengi wameingia katika hii dhambi Sheikh. Mtu unakuja unadanganywa, tumetoa mifano mingi. Wanakuja watu hapa wageni, wanakuja wanapanga kajumba, wanaita wakina mama, alafu wanawaamrisha wakina mama nunueni mambuzi. Wakina mama kwa sababu wakina mama wa hapa nyumbani ni mtihani, hawataki kusoma dini. Nunueni ya mbuzi, mbuzi zinachinjwa. Alafu anakudanganya, unajua hii mbuzi sijui hizi nyama hivi na hivi hivi na hivi, usili roho. Subhani, usili roho namna gani? Usili maini. Yani unaharamishiwa vitu vya halali, wanakuharamishia usivili. Alafu hichi kichwa nenda nyuma ya mlango fulani, uende uchimbe pale ukiziki. Subhana, hii ni shirki Sheikh. Na hawa wadada zetu wa kutafuta mapenzi, wallahi Allah awastiri hawa dada zetu, ni mtihani, wanahangaika. Wanahangaika. Mtu anatafuta mapenzi mpaka anakwenda kwenye shirki. Eti namtega kijana fulani iko Dubai au kijana fulani iko Sweden, namtega.
Shekhe, hii ni shirki shekhe. Yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshakupangia we dada, wallahi atakuja tu. Hata iwe baada ya miaka 100, kama Allah ameshakupangia wewe utakuwa na huyu, atakuja bila shaka. Naam, jambo lingine, je, inajuzu kufanya tawafu ndo lile lile, inajuzu kufanya tawafu kwenye makaburi litaqarrubu biha, ili kwa kujikurubisha kwayo, inajuzu kufanya tawafu? Haya ambayo tunayasoma ndio mambo ambayo yalikuwa na washirikina, na hata leo yapo. Watu wanaenda kwenye makaburi saa 8 za usiku, wanafanya tawafu, wanazunguka kaburi, kaburi ya mzee fulani, eti kaburi ya sharifu fulani, watu wanaenda wanaizunguruka. Vile vile kama gisi watu wanafanya tawafu kwenye Al-Kaaba. Shekhe, yote haya ni makosa, hayajuzu katika Uislamu wetu, katika dini hayajuzu. Watu wanaitaki tukifanya hivi tawafu ndo tunapata bahati kwenye biashara yetu. La, sio kweli shekhe. Haijuzu kufanya tawafu kwenye makaburi. La natufu illa bilkaaba. Sisi Waislamu tumeamrishwa tututufu kwenye Al-Kaaba ya Makka, ambayo siku za usoni mahujaji watajielekeza huko. Ile yenyewe ndio tumeamrishwa tufanyie tawafu, kuizunguka zile shauti saba, zile shauti saba zile ndio tumeamrishwa kufanya tawafu tu Al-Kaaba yenyewe, kama si aliyathibitisha Allah akasema, waliyatawafu bilbaiti al-atiq, na wafanye tawafu katika nyumba ya kale, nyumba ya zamani, Al-Kaaba. Fanyeni tawafu kwa Al-Kaaba tu, nyumba ya zamani, ndio nyumba ambayo iliyojengwa kwa sababu ya kufanywa ibada ya tawafu, basi sio makaburi. Jambo lingine ni ipi hukumu ya uchawi sasa? Hukumu ya uchawi katika Uislamu ni ipi? Hukumu ya uchawi katika Uislamu. Unwani yetu ya hii mada ya leo ni unwani gani? Titre yake kama mnakumbuka. Aina za shirki kubwa. Kwa hiyo tuko tunasoma aina za shirki kubwa kubwa. Yaani hizi shirki kubwa kubwa zikithibiti kwako we ni kafiri bila mjadala. Sheikh. Hizi shirki kubwa tuko tunazisoma. Yaani moja miongoni mwazo tukithibiti tu kama unafanya moja miongoni mwazo, wewe uko Muislamu Sheikh. Na ukifa bila kutoa shahada unakufa kafiri. Labda watu watakuchukua wakuoshe kwa sababu uko mtoto wa mzee fulani, lakini wewe uko kafiri kabisa. Asihru min al-kufr, uchawi ni miongoni mwa kufru. Mtu anayefanya uchawi basi atambue kwamba amekufuru. Kwa sababu gani? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kama ndani ya suratu Al-Baqara, walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihr, mashetani ambao waliokufuru zama zile za Suleiman ndio walikuwa wanawasomesha watu uchawi. Uchawi ni kama ule ambao walikuwa wanafanya Bani Israil zile zama za Nabii Musa, walikuwa wanawaroga watu macho. Wale wachawi walikuwa wanatupa fimbo zao chini, zile fimbo wale, kwa sababu wamesharogwa, zile fimbo wale watu wanaziona kama fimbo zimegeuka nyoka, kwa sababu macho yalikuwa yamerogwa. Kuna vitu ambavyo walikuwa wanavifanya vya uongo, vya uchawi, vinapelekea macho yao kuona kwamba zile fimbo zimegeuka nyoka. Sasa ikithibiti na sisi kwamba kuna wachawi miongoni mwetu, mtu huyu bila shaka tutamweka katika ukafiri. Akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Mambo saba ambayo utakayoyafanya Yatakusababisha wewe kuingia ndani ya moto wa Jahannam khalidina fiha, moja kwa moja utotokaga Sheikh. Ndani ya moto utakuwa na mzee Qarun, wakina Haman, wakina Abu Lahabi. Mwenyezi Mungu atukinge. Naam. Jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza, mambo makubwa makubwa masaba. Akatuambia Bwana Mtume, ashirku billah, ni kumshirikisha Allah. Yani katika mambo ambayo, katika madhambi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala makubwa ambayo anayachukia, Sheikh, wallahi ni shirki. Na ndio maana unasikia Luqmani anamuhusia mwanaye, anamwambia ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu usimshirikishi Mwenyezi Mungu. Limadha, kwa nini? Inna shirka la dhulmun adhim, shirki, kufanya shirki wallahi ni kumpokonya Allah haki yake, ni kumfanyia dhulma Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimshirikisha Allah unakuwa umemnyang'anya ile haki yake ya kuabudiwa. Luqmani anamuhusia, hal nusaddiqu al-arrafa wal-kahin fi ilmi al-ghaib, je, inajuzu kwetu kuwasadikisha maaraf walkahin, hao wapiga vipande? Tunasikiaga wapiga vipande, unasikia bana mzee fulani ni mpiga vipande. Sasa hivyo vipande vinakuwa ni aje? Vipande ni aje vipande? Barabara fulani kuna mzee anapigaga vipande. Vipande inakuwa ni hivi, ni mtu anafanya kazi pamoja na majini. Majini wanakuwa wanamletea habari, alafu yeye anazitoa. Umeshaona? Na kuna wakati, tazama sasa kwenye mtihani, kuna wakati kahin, kuna wakati mpiga vipande anaweza akasema jambo likawa ni sahihi, linakuwa sahihi aje, lakini pamoja hata likiwa sahihi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia kwamba tusiwasadikishi Sheikh, tusiwakubali, ni waongo. Mpiga vipande anaweza kwenye maneno 100 anaweza akakwambia maneno 100, lakini limoja likawa la kweli. Ndio pale unasikia mtu alikwenda kwa mpiga vipande, mpiga feleki, amemfanyia feleki, alafu lile jambo ambalo alilitaka likafanikisha. Unasikia mtu bana, mzee fulani, mwalimu fulani akikufanyia kitu ni mutafaqun alayhi, kitu kinapita vizuri. Unautana katika yale mambo ambayo wewe uliomba, limoja linafanikisha. Unaona huyo mtihani. Inatakiwa uwe na imani Sheikh. Sasa ndugu zangu Waislamu, kawaida majini ambao tunasikia majini, kawaida yao wako na tabia ya kufanya ngazi. Kufanya ngazi aje? Wako na tabia ya kwenda na bebana, kupandiana. Majini hawa tunasikia majini wako kawaida, wako na tabia ya kwenda na bebana hivi, wanabebana mpaka kule mbinguni, kwa hii mbingu ya saba, hii mbingu ambayo tunaiona. Majini wako na huyo uwezo, wanaenda wanabebana mpaka kumbingu ya saba. Sikiliza sasa jinsi wanawaletiaga hawa jamaa habari wanapobebana. Mfano leo mimi nitakufa usiku, mfano nitakufa saa 8 ya usiku, saa 8 kamili au saa 8:30 mimi au wewe. Usisikii woga shekhe, hautakufa. Sasa unaweza ukaenda kwa mpiga vipande, kwa mpiga feleki, anakwambia bana, leo fulani atakufa. Unaona, akwambia leo Sheikh Abubakri atakufa au Sheikh Abdulkarimu atakufa leo leo. Sasa hawa majini wanapopandiana, ule jini wa kule, ule jini kabisa, ule ambaye anafika kwenye chongo, kwenye mbingu kule, sawa. Mfano amri ikitoka mbinguni, mfano ya kufa kwangu mathalan, huwa wanategeza masikio amri ambayo imetoka kule kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Malaika huwa wanaambizana, fulani bin fulani kifo chake kitakuwa ni kadha saa kadha. Sasa ule jini ambaye yuko kule, ule wa mwisho, ile neno akilinyakua lile, hapo hapo wanafika anakimbia kwa ule mpiga vipande wake, kwa ule mganga wake ambao wanafanya naye kazi, kazi ya mashaitani. Sheikh anapomletea ule mganga zile habari, anamwambia na vingine, lakini kwenye habari 100 unaotana labda hiyo ndio ya kweli. Anamwambia fulani atakufa saa fulani, na kweli ikifikia ile saa 8 ya usiku na dakika 5 na kata roho, kuonyesha na kata roho na kufa. Sheikh, ni habari anakuwa tayari ashaipata. Alafu sasa hiyo inakuwa ni fitina Sheikh, inakuwa ni mtihani kwa watu. Baadhi ya watu wanafika wanasema, bana, zile habari huu jamani mkweli fulani alikufa zile zile saa. Hii ni fitina, ni mtihani huyu Sheikh. Haya ukiyasadikisha, Mtume anatueleza kwamba tusiwasadikishe hawa watu, japokuwa anaweza akakupa habari ambayo itakuwa ni sahihi, lakini pamoja na hivyo usimsadikishe Sheikh. Inafika zile sana kata roho. Ndio maana unasikiaga baadhi ya watu akienda kwa fulani anasema, naamini kuna mtaalamu wangu, mganga wangu, bana akikufanyia kitu bana inakuwa ni vile vile kama kisi alivyokueleza, kwa sababu labda kwenye mambo yake labda alishawahi kufanikisha limoja. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallama anatueleza kwamba pamoja na hayo hawa jamaa tusiwaamini. Elimu ya ghaibu haiko kwao, elimu ya ghaibu ya siri iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kawaida Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alivyojisifu anasema, walillahi junudu samawati wal ard, Mwenyezi Mungu anayo majeshi wake mbinguni na ardhini. Wallahi ni kweli. Na hawa jamaa, hawa majini kawaida huwa wakipandiana, wakianza hiyo tabia ya kupandiana, mara nyingi malaika huwa wanawasukumia makombora, makombora ya moto, wakienda kunyakua siri kule mbinguni, alivyowathibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ile ya Suratul Jini, shihaban raswada. Shihaba ndo vile vinani vya moto, wanavugumiziwa vile nani vya moto. Hata mwana nadhani kuna wakati mnavionaga kitu kinapita kwa kinazimika, inakuwa ni zile shihabu zinatoka mbinguni kule zinavugumiziwa majini. Panakuwa pako majini ambao wamekwenda kunyakua mbinguni kule, shihabu vinakuwa ni vijinga vya moto vinatoka kule kwa kasi. Na ndio maana katika yale makombora wanasema kama ni makombora ya Nawawi, zile za Iran, kuna kombora moja wa Irani wameipa jina Shihab, wakinasibisha Shihab ni kile kinani cha moto katika yale makombora. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhusia kwamba hawa wapiga vipande, japokuwa kuna wakati wanasema kweli, lakini tusiwasadikishi kwa sababu ukimsadikisha utakuwa umedai kwamba ule ana elimu ya ghaibu ya kujua mambo ya siri. Anasema Allah, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Sema ewe Bwana Mtume Muhammad, hakuna ambaye anayejua elimu ya ghaibu, elimu ya siri ya huko. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika maneno yake kwamba watu hawa wapiga vipande tusiwakubali. Anasema man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, yule ambaye atakayemwendea mpiga vipande yoyote, mzee fulani sijui anakwenda Kigoma, Sumbawanga kwenda kutafuta madawa, alafu akayasadikisha yale ambayo kaambiwa na ule arafu, ule kahin, Mtume anasema basi huyo amekwisha kukufuru yale ambayo aliyoteremshiwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nini aliteremshiwa? Amekwisha kukufuru yale ambayo aliyoteremshiwa Mtume Muhammad. Nini? Na? Naam? Wahi. Yule ambaye atakayemsadikisha, bimaana amekwisha kukufuru yale maagizo ya Bwana Mtume Muhammad. Na ukiyakufuru shekhe, wewe ni kafiri, ni shirki kubwa ambayo inakuongoa katika Uislamu. Kurudi kwako katika Uislamu lazima utubu, kwa sababu mpiga vipande ye huwa anadai elimu ya ghaibu, elimu ya siri ambayo hakuna yoyote ambaye kafunguliwa elimu hiyo isipokuwa Allah mwenyewe ndo mwenye elimu ya ghaibu. Hivi nani, sote tuko hapa, nani anajua siku atakufa? Hakuna shekhe, hakuna mwana anajua siku yake ya kufa. Nani anajua kiyama kitakuwa lini? Hakuna. Nani anajua riski ya kesho? Hakuna. Kuna wengine wanakwenda mbali wanakufuru. Yeye anakuambia ngoti, mimi kesho lazima nile, najua riski yangu ya kesho. Haujui shekhe. Inaweza kafika usiku ukapata nani tumbo la kuharisha ukaendea yeko. Tayari riski yako ya kesho yenyewe ulikuwa unadai ukaikosa. Kwa hiyo yote Allah ndio anajua. Sababu mtu na mapesa pesa yake, Allah atustiri kwa kweli. Mtu akishapata mapesa anakuwa na ile jeuri. Ukimwambia hata mambo ya dini, mimi najua ya kesho nayajua bana. Najua nini kesho nitakula. Pesa sizipo. Wallahi haujui sheikh. Na pesa zako haujui kesho utakula nini. Unaweza ukapanga bana, kesho mimi nitakula dagaa, nitakula mbuzi. Shekhe, ikafika saa 8 za usiku ukamwitika Jalali, yale ambayo ulikuwa unapanga yote yote yakaenda zero shekhe. Kwa hiyo hakuna ambaye anayejua elimu ya ghaibu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. La ya'lamu al-ghaiba ahadun illa man atla'ahu Allahu min ar-rusul. Hakuna ambaye anayejua elimu ya ghaibu miongoni mwetu isipokuwa yule ambaye aliyefunuliwa baadhi ya mambo. Kufunuliwa aje? Naam, kufunuliwa wahi au kufunuliwa jambo fulani ambalo ni la siri, na hii inatakiwa daraja ya uchamungu Sheikh. Kuna baadhi ya mambo Allah hawezi akakufungulia mpaka uwe mcha Mungu. Sheikh, ukiwa mcha Mungu Mwenyezi Mungu anaweza akakuonesha malaika. Sheikh, ukiwa mcha Mungu Mwenyezi Mungu anaweza akakuonesha jini live ukaliona hivi. Daraja ya ucha Mungu ikifika hapo ujue tayari umeshakuwa kwenye top, umeshakuwa kwenye daraja ya subhanallah. Mwenyezi Mungu aturuzuku Sheikh. Kuna watu ambao wamefikia kwenye daraja ya ucha Mungu mpaka wanamuona Mtume Muhammad kwenye ndoto Sheikh. Mimi na wewe hatujamuona Sheikh. Allah tustiri ya Rabbi. Allah atupe ucha Mungu. Ucha Mungu, mtu anapewa daraja ya ucha Mungu mpaka anamuona Mtume kwenye ndoto anaketi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye atakayeniona kwenye ndoto bimaana ameniona kweli. Yule ambaye atakayeniota kwenye ndoto, unamuota Mtume bimaana umemuona kweli kiuhakika. Na watu wa hivyo mara nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata akiona Mwenyezi Mungu huwa anafunga kauli, asitamki. Kumuona Mtume Sheikh, daraja iliyokuwa aje. Sasa haya yote yanatakiwa ni ucha Mungu, tuwe wacha Mungu, tusiwe waongo, tusiwe wapiga vigavu. Hauwezi kuwa mpiga kigavu kazini alafu utegemee tu utamwota Mtume mzee.
Hiyo ni vitu haviwezekani. Kumuona mtume ni daraja nyingine. Sasa mtu akiwa mcha Mungu, kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anaweza akakufungulia ukaviona ambavyo watu wengine hawawezi wakaona kamwe, kwa sababu ya ile daraja yako ya ucha Mungu. Anathibitisha Mwenyezi Mungu anasema alimul ghaibi, yeye Mwenyezi Mungu ndo mwenye elimu ya ghaibu, elimu ya siri. Fala yudhihiru ala ghaibihi ahada, elimu yake ya siri adhihirishi kwa mtu yeyote. Elimu yake ya siri, wewe hauwezi ukakaa ukajua mambo yenye yako yanafanyika mbinguni. Saa hizi hatujui malaika huko mbinguni wanafanyaje, hatujui, kwa sababu ni elimu ambayo Allah ndo anajua mwenyewe. Wewe hujui lini utakufa, lini utaiondoka dunia, ni mambo ya ghaibu. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye atakayemwendea kahin, mpiga vipande, alafu akayasadikisha yale ambayo ule mpiga vipande anamwambia, atambue kwamba huyo amekufuru, ameyakanusha yale ambayo aliyoteremshiwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. La ya'lamu al-ghaiba illa Allah, hakuna ajuaye elimu ya ghaibu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, jambo lingine sasa ambalo litatugusa baadhi, haswa baadhi ya wafanyabiashara, ili linawagusa sana. Hal nalbisu al-khayta wal-halqata lishifa, je, sisi inajuzu kuvaa erizi? Erizi ni kijitu ambacho unakutana labda mganga kahin amekuandikia vitu fulani, anakuandikia mwakile karatasi, anaweka mapembe ya ng'ombe, anachora mapembe ya ng'ombe, alafu huku alafu hawa jamani wajanja, kwa kutaka usikie uoga, uone kama yeye ni mtu wa hatari, ako anakuandikia Ayatul Kursi, alafu huku anaandika andika herufi za Kiarabu, alafu anakunja anakupa, alafu na wewe unaweka kiunoni, unaitakidi kwamba bwana hichi kitu ni ndo sababu ya mimi labda napata riski, labda nakingwa na matatizo, aksidenti barabarani. Shekhe, haijuzu, shekhe, haijuzu kuvaa kitu chochote kile alafu kile kitu ukaitakidi kwamba ndio sababu ya wewe kutokupata madhara, au kile kitu ndio sababu ya wewe kupata manufaa. La nalbisuhuma, vitu hivyo hatuvivai, haijuzu kuvaa. Allah anasema wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa la, lolote ambalo litakugusa katika maradhi, katika majanga, katika matatizo, chochote ambacho kitachokusibu wewe, hakuna ambaye ana uwezo wa kukiondoa isipokuwa nani? Fala kashifa lahu, hakuna isipokuwa ye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Allah tukinge na maradhi ya muda mrefu. Kwa sababu kuna mtu anapatwa na maradhi ya muda mrefu mpaka yale maradhi maskini yanapelekea kumpeleka kwenye mambo ambayo asingeyafanya kwa kuhangaika. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo mambo kama haya lazima tuwe tunayasoma kila siku na kwenda hizi message tuwepelekee ndugu zetu, kwa sababu haswa hawa ndugu zetu kina mama, dada zetu, shangazi zetu ndo wanapenda mambo haya, mambo ya kwenda kwa makohani huko. Unakutana kabisa anafunga safari, anakwenda anapanda ndege, anapanda gari, anatoka hapa. Alhamdulillah, kwa sisi wanaume tumestirika kwayo, lakini wakina mama wanaanguka sana. Hapo alishapata habari ya labda jamaa yake amemwambia bana, Kigoma fasi fulani kuna mganga anaitwa fulani, huyo mganga ukimwendea bana, mambo yako yatakuwa sawa, mambo yako ya biashara yatakuwa sawa. Haya mambo yako ya maradhi naona kama ni kijicho cha mtu hichi, kwa hiyo we mwendee fulani kule Kigoma atakutengeneza. Unakutana mama huyo Kukosa subra ya ugonjwa, anafunga safari anakwenda huko Kigoma. Alafu mbaya zaidi ya subhanallah, Mwenyezi Mungu awakinge mama zetu. Mbaya zaidi kuna wengine anafia huko. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah anaichukua roho huko huko kwa mganga. Unakufa kafiri Sheikh. Unakufa kafiri. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo tujitahidi sana tuepukane na mambo haya, mambo ya kuninginiza vitu kwenye maduka, mambo ya kuninginiza vitu sehemu ambazo tunafanyia eko biashara. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema man allaqa tamimatan faqad ashraka, yule ambaye ataininginiza chochote nyumbani kwake, dukani kwake, kwa kuitakidi kwamba kile kitu ndio kinasababisha yeye kupata mafanikio, basi atambue mtu huyo kwamba tayari amekwisha kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda kwenye nani ya mwisho kabisa kwa kufunga kisomo chetu. Ma hukmu al-amal bil qawanini al-mukhalafati lilislam, ni ipi hukumu ya kutaamali na hawa ndugu zetu, na hawa ndugu zetu wa damu, yani makafiri? Ni ipi hukumu ya kutaamali nao kwa hizi kanuni zao za kwenye serikali? Mfano mdogo ambao naweza nikautoa, mfano ili jambo la kwenda kuandikisha ku province, ku province watu wanaoana, ambalo nao Waislamu Sheikh limewagusa Sheikh, ni mtihani. Na hawa jamaa Sheikh walisoma Uislamu, kuna baadhi ya vitu kwa sababu wenyewe wako dhidi ya Uislamu, wako kinyume na dini. Kwa hiyo wakamfanya mwanamke kwamba ye awe juu kuliko mwanaume. Na hata Ulaya nadhani mnayaona haya. Ulaya mwanamke iko juu ya mwanamume. Umesha akitoka mwanamke anafuata nani? Mbwa. Subhanallah. Yaani baada ya mwanamke mwenye haki zaidi ni mbwa, mnyama Sheikh. Alafu baada ya mbwa ndo anafuata nani? Mwanaume. Sasa hawa Mayahudi waliusoma Uislamu kwa ndo wakaweka haya maprovince, sijui manini wanaita etat civil, sijui etat civil, kwa kumpokonya haki mwanaume yani wakafanya kwamba mwanamke ndo mwenye haki zaidi, mwanamke ndo atabaki na watoto. Kwa hiyo ukimtaliki Sheikh, ukimtaliki utapata hasara, mtapiga pasu. Mtapiga pasu au wakunyang'anye vitu vyote wampe mwanamke. Unaona hatari? Vitu ambavyo wewe umehangaika, umetoka jasho, alafu wachukue mwanamke eti kwa sababu umemtaliki, wakati yani mambo yako kisheria. Sasa haya mambo ya hukumu hizi za ndugu zetu, ndugu zangu Waislamu, kwetu sisi hukumu yake ni ipi? Inajuzu si kufanya haya? Inajuzu sisi tuhukumiwe chini ya misingi ya hawa ndugu zetu? Kwa sababu kwenye kile kitabu cha Etat Civil kuna baadhi ya mambo wanaandika Sheikh. Mambo mengine ni mambo ya kanisa. Mambo ya kanisa, sheria za kanisa ndo ziko mle. Mfano ni hilo la ukimwoa mwanamke mnabidi mote mpige pasu. Na wakati mwingine anaweza akataka kuchukua vitu vyote.
Sawa? Kwa hiyo alamalu bilqawanini almukhalafati lilislam kufrun, mambo yote ambayo tutahukumiana kwa sheria za hawa ndugu zetu, Sheikh, wallahi ni kufuru. Kila chochote, na hii message Sheikh inatugusa sisi yote. Kila chochote ambacho tutahukumiana sisi Waislamu kwa sheria ya hawa ndugu zetu ni kufuru. Anathibitisha Allah, anasema waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Hizi aya ziko aya tatu ndani ya Qur'an kwa kuonesha msisitizo Allah ametaka tuepukane na haya mambo. Aya ya kwanza, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, yeyote ambaye atahukumiwa kinyume na yale ambayo Allah ameteremsha, kinyume na kitabu na sunna, shekhe huyo ni kafiri. Sikiliza nyingine ya pili, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humu dhalimun, yule ambaye atakayehukumiwa kinyume na yale yaliyoteremshwa Allah, aliteremsha Allah, shekhe huyo ni dhalimu. Ya tatu, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul fasiqun, yeyote ambaye atahukumiwa atapeleka mambo yake wa hukumu hawa ndugu zetu, kwa sababu mambo yao yamepangwa kikanisa, shekhe mtu huyo ni fasiki, ni muasi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya mambo wallahi, na ndio mambo yametukumba sana Waislamu. Mwenyezi Mungu atukinge na hili balaa. Hata mambo yetu ya tukizozana na mambo yetu ya mirathi shekhe, na mambo yetu ya mirathi tunawapelekea wao ndo watugawi. Mirathi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshapanga ye mwenyewe, tunapelekea wenyewe ndo watugawi. Bimaana kwenye mirathi tunachelea nini? Kuna watu ambao hawatopata na wengine watapata. Kwa hiyo tunaona tukienda kule kwa Waislamu kuna baadhi ya watu watakosa, kwa hiyo twende kule kwa sheria ya wale jamaa, sisi wote tutapata. Hapana Sheikh, hapana. Kuna baadhi ya watu katika baadhi ya familia kwenye mambo ya mirathi hawajuzu kuingia kisheria. Sasa sisi tuwa tunachelea, tunaogopa kwa sababu hukumu ya Allah, Mwenyezi Mungu ameshapanga hukumu yake. Sasa kwa sababu dunia imetuathiri sana, tunaona huku tumedhulumiwa, tunakwenda kule ndo kwenye haki, wakati tukienda kule ndio tunadhulumiwa zaidi. Na laiti kama tukibaki huku tukahukumiwa chini ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, huku ndo kupatia zaidi na ndio tunapata thawabu. Lakini leo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mambo yetu yote tunapeleka kule kwa wale ndugu zetu. Kuna baadhi ya mambo ambayo inajuzu kuwapelekea na baadhi ya mambo mengine haijuzu. Mambo ambayo yanajuzu ni mambo gani? Mfano mimi na wewe tumekorofishana kwenye jambo la pesa. Haya mambo madogo madogo. Nimechukua milioni zako 100, milioni zako 60, nikaanza kukukorofisha. Sasa hapa hatuna jela ya Kiislamu. Lazima tuwapelekee hawa ndugu zetu. Hawa ndugu zetu watoe hukumu. Bana, wewe huyu anakudai pesa kadhaa, andika, utamlipa siku gani? Anaandika. Kama kuzilipa ataingia jela. Hizi sio kosa. Hili sio kosa. Lakini kuna yale mambo makubwa makubwa Sheikh, mfano mirathi. Mfano mirathi. Sheikh, twende kwa wanachuoni wa Kiislamu ndo watugawie mirathi, watupangie mambo ya mirathi, kwa sababu mirathi Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshapanga ndani ya Qur'ani. Ameshapanga mama atachukua kadha, mtoto atachukua kadha, baba atachukua kadha. Ameshajipangia yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hilo jambo hili tumeghafilika Waislamu kwa sababu ya kupenda kwetu dunia. Kwa hiyo kwa kumaliza, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kusikia mengi mazuri na kuweza kuyafuata, na atuepushe na ushirikina mkubwa, atukinge na mambo ya ukuhani, atuwezeshe tuwe miongoni mwa waja wake wema. Naam. Kwa hiyo kama kuna mtu iko na suala mbili tatu, suala la ndani ya mada aulize, alafu tuswali insha Allah. Barakallahu fikum. Naam.
Naam, nilikuwa na maswali mawili. La kwanza nilikuwa napendelea kujua tofauti ambayo iko kati ya huyu arafa na kahina. Alafu jambo la pili, umetufunza ya kwamba haijuzu mtu kuchinja kinyume na Allah Subhanahu. Je, vipi mtu ikiwa labda atachinja kwa mfano kichinjwa chake ili mgeni wake fulani akija apate kitoweo cha kutumia?
Arafa na kahinan ni mambo mawili yanaambatana. Ni mambo mawili yanaambatana. Sheikh Abu Bakri, fi farq baina arafa wal kahin. Arafa wal kahin almustakbal. Ni mambo mawili yanataka kusogeleana. Yanataka kusogeleana kidogo. Arafa ni mtu ambaye anadai elimu ya ghaibu, elimu ya siri. Na kahin ni mtu ambaye anadai mambo ya mustakbal, mambo ya future yatakayotokea. So unasikia kama ni vitu vinataka kusogeleana kidogo. Alafu jambo la pili, mtu ambaye labda atachinja kwa kumkirimu ndugu yake. Hapa hiyo sio dhambi Sheikh. Hicho ni kichinjwa cha kawaida. Kichinjwa ambacho ni shirki ni kile ambacho unachinja kwa ajili ya ibada. Sijui unanifuata? Kwa ajili kitu kwa ajili ya ibada. Bana, mimi nachinja hichi kitu kwa kudai kwamba fulani nachinja kwa kudai kwamba fulani hivi na hivi. Yani kwa ajili ya ibada, yani najikurubisha kwa kile kichinjwa ili fulani adhurike. Nani alikwambia hiyo ibada? Kama jinsi ilivyokuja, nilitoa mfano miaka iliyopita. Kuna mtu ambaye alikuwa hapa ni mashuhuri, watu walichinja mang'ombe shehe, eti wanachinja juu ya mtu fulani. Hichi kichinjwa tunachinja kwa sababu ya mtu fulani, yani kwa kujikurubisha kwa kile kichinjwa ili mtu apate madhara. Hii ndio shirki shehe. Tukichinja tuchinje kwa ajili ya Mungu. Limefahamika? Naam.
Naam, swali langu la mwisho, umetupa faida hapo ya kwamba mtu akichinja kwa ajili ya matumizi ya kawaida tu, chakula cha
Cha kawaida sio makosa.
na vipi ikiwa labda atakuwa ni Mkristo ameandaa chakula hicho cha kawaida nyumbani, labda amechinja kuku yake, vipi
Yani amechinja chakula cha kawaida akiwa labda ni Mkristo.
chakula cha kawaida nyumbani?
Masala ya kuchinja kuhusu Wakristo ahlul kitab ni mambo kwa kweli yako na khilafu kidogo, lakini baadhi ya wanachuoni wametuambia ikiwa labda ni Mkristo, wewe sema bismillah, ufiko unapiga mambo mzee. Sema tu bismillah. Lakini kuna tofauti sasa nyingine, tuwe makini. Kikija kichinjwa cha mfano sikukuu, mfano ile sikukuu yao wanasemaje? Christmas. Sikukuu ya Christmas. Yani Christmas wanadai kwamba Yesu amezaliwa. Unasikia? Hicho kichinjwa ni haramu, kwa sababu hicho kichinjwa moja kwa moja kinakwenda kwenye kipengele cha ibada. Wanachinja kwa ajili ya kitu fulani, hicho kinakwenda kwenye kipengele cha ibada. Umeshaona? Kwa sababu kuzaliwa kwa Yesu ni ibada. Kama jinsi ndugu zetu hapa walighafilika tu mpaka na sisi tukaingia kwenye mambo ya ajabu, tunasema tunachinja vichinjwa eti kwa ajili ya maulidi, kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuzaliwa kwa Mtume Sheikh Hii kusherekea kuzaliwa kwa mtume, hili jambo ni jambo la kiibada. Tunapomsherekea mtume ni ibada tuko tunafanya Sheikh. Sasa hichi kichinjwa hichi akijuzu kwa sababu hii ibada haipo. Lakini kichinjwa cha kawaida tu, kawaida takrima, sema bismillah. Lakini kile cha sikukuu, kwa sababu hiyo wanailenga ibada, hicho usili shekhe. Usili kabisa. Naam. Naam imam.
Mimi nilikuwa naulizia kuhusu huyu mtuambia kwenda kwenye état civil, na wengi wao na mashehe wanakuwaga wengi. Na hii aya Mwenyezi Mungu amesema tuwatii viongozi. Sasa sijui ni viongozi wa Kiislamu au viongozi hao,
Tuliwahi kuzungumza pale, tuliwahi kutoa faida ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ati'u Allaha wa ati'u Rasul wa ulil amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini Bwana Mtume Muhammad. Alafu ikafatiaje ile neno ile verbe taa, ile verbe taa mwenye Allah Subhanahu wa Ta'ala akuikariri, akaitoa, akusema wa ati'u ulil amri minkum, ikaja tu wau la atfu, wa ulil amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini Bwana Mtume. Ile neno twaa alikurudia kwa viongozi, akasema wa ulil amri, ikaja tu wau la atfu, wau ya kuunganisha na viongozi. Kwa nini neno twaa lilitoka? Kwa sababu twaa kiongozi kuna wakati anakuamrisha mabaya na kuna wakati anakuamrisha mema. Kuna wakati shekhe anakwenda wrong shekhe, kwa sababu ya matamanivu ya roho anakosea. Sasa kule kwenye kukosea kwake hautomfuata, hautomtii, ni kumpinga shekhe. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala likarejea neno twaa kwa mtume wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani twaa Mungu alirejesha utiifu kwake na kwa mtume? Kwa nini?
kwa sababu yeye anapokea ni wahi kutoka.
Aha, kwa sababu hakuna siku moja mtume anaweza akaamrisha jambo lolote ambacho liko kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye mtume anapokea ni wahi, lakini kwa viongozi, shekhe, kuna wakati shekhe anafutu suala kutokana na matamanivu au anafutu suala tu labda. Mwenyezi Mungu atustiri wallahi. Hii kazi ya dawa ni kazi nzito. Mtu anafutu suala labda kwa kumrizisha fulani, fulani yuko mbele yake anataka fulani ariziki. Allah tustiri wallahi. Na ndio maana kwenye ile aya neno twaa likatoka, kwa sababu kiongozi kuna wakati anakuamrisha jambo ambalo liko kinyume. Kwa hiyo akikuamrisha jambo liko kinyume usitii. Sio nimefahamika Sheikh wangu? Naam.
Assalamu alaikum.
Wa kum salam wa barakatuh.
Swali yangu na watu Waislamu, lakini nakutana ni kuna watu wanatumikia ndani ya serikali ya hii ya kikafiri.
Inua sauti kidogo.
Watu ambao Waislamu wanatumikia pamoja na wakafiri, nakutana nyumba zao wachatia mapicha ya rais kafiri kama hukumu yao ni
Yani mtu anatia picha ya rais ndani ya nyumba yake.
ndani ya nyumba yake.
Muislamu au yani kuweka picha, hapana picha ya rais, picha yoyote.
Muislamu.
Picha, kitu kinaitwa picha haijuzu. Haijuzu kuweka picha yoyote ndani ya nyumba yako wewe Muislamu. Labda mtu aseme na ofisi. Ofisi unaweka picha ya rais kwa sababu ni amri kutoka kwenye uongozi wa juu.
Swali lingine naomba kuuliza, kuna watu ambao Waislamu kwa nyumbani kwetu, kama kama wetu ni shehe anakuambia kama uendi mleta civil ndio inajuzu, kama kufunga kaburi ndio inajuzu.
Mwanamke.
Kama sisi wanaume unakutana kama kwa sababu kuna watu wa milimani unaamrishwa kwa haraka, wewe nenda na kuuliza shehe kwamba eti una wewe ndio tunaona kwamba unaomba kwa sababu ya nini?
Shekhe anakwambia Allah tuongoze shekhe.
Shehe anakuambia.
Huyo ni shekhe wa matamanivu. Alafu Waislamu lazima hichi kitu mkifahamu. Kuna baadhi ya mashekhe wataingia motoni.
Sio mtu akiwa shehe, msizae kwamba mashehe wataingia wote peponi. Kuna baadhi ya shehe wataingia motoni shehe. Mfano shehe mwenye kufuata matamanivu ya roho. Anaweza kuwa ni shehe lakini akaenda kinyume na sheria. Shehe anafuata matamanivu ya nafsi. Mungu atuongoze shehe. Haijuzu. Kwenda kueta vile haijuzu. Nasema kwa kinywa kipana na video itatamba, haijuzu shehe kwenda kueta civil. Kwa sababu kule nani yao mikataba yao iko ndani ya kile kitabu, ni mikataba ya kanisa. Mikataba inakuzuia usioe mke wa pili. Mikataba inakuzuia usioe mke wa tatu. Si ndio mikataba iko ndani ya kitabu? Sasa vipi wewe utapinga sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hii ni wasuna kama ni waziwazi wanapinga sheria. Naam Sheikh. Naam.
Nilikuwa naulizia hivi, wazee walikufa,
Ndiyo. Wazee wetu Allah warehemu.
sisi tumebakia, tunaweza kuwasababisha wazee walisha kufa wapate dhambi,
Kuwasababishia aje? Weka swali lako wazi.
kama vile wanaweza kuwa wanatuachia nini mirathi, tukaweza kuvifanya vibaya, kuviuzisha uzisha nini,
Kuuza.
tunaweza.
Na hili jambo wallahi Mwenyezi Mungu atustiri. Haswa hili jambo la mirathi ni jambo la hatari Sheikh. Mzee ameacha zake nyumba yake. Alafu watoto wanakuja wanauzia kanisa. Wanauzia kanisa. Mzee apati dhambi Sheikh. Mzee ameacha nyumba yake katika usalama, akawaachia mirathi yake kwa uzuri, akaondoka dunia aliyakuwa iko safi. Alafu mweye mnauza ile nyumba, alafu wanatia kanisa. Tena mbaya zaidi, watu wanaletewa mapesa ya ajabu. Wanaona hizi pesa hatuwezi tukaziacha. Na watu mnajua kabisa hii ni hapa patajengeka kanisa. Sheikh, wallahi kama mfanyi toba, haya mambo tutayakuta ndani ya makaburi. Wazee kule tayari. Wazee wapati dhambi, isipokuwa sisi ambao tumeyafanya haya yataturejelea sisi. Yataturejelea sisi. Ndio jibu lake. Swali la mwisho. Naam Sheikh.
Naam Sheikh, swali langu la kumalizia naulizia kwa yule ambaye atakuwa ameenda état civil kwa ujinga au kwa kutokujua madhara yake kama hiyo, na kwa yule ambaye ataenda kuitakidi kuwa ile sheria ya état civil ndio nzuri kuliko sheria katika Uislamu, hao watu wawili wanakufa.
Yule ambaye atakayeitakidi kwamba sheria ya kule ndio sheria sawa kuliko ya Uislamu amekufuru. Waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul kafirun. Bimaana wewe umeipinga sheria ya Qur'an kwamba etasi vile ndio enda kutetea, ni kufuru Sheikh.
Kwa hiyo la mwanzo la hilo nimesema, na kwa yule ambaye ataenda kwa ile kutokujua labda, au hata kama atakuwa anajua kuwa ni kitu cha madhara akaenda ili labda kule ukweni kwake ameamrishwa, ndio.
Kwa kutokujua. Ameamrishwa. Na Allah atujalie tusi madayufi Sheikh. Kuna watu wengine wanaamrishwa, bana bila etasi vile automoa huyu mwanamke pote lea pote. Na kwa sababu na sisi kwa kuwa unakutana labda mwanaume maskini ameshampenda demu, ameshampenda mwanamke mpaka akapindukia Sheikh. Yani mtu anafika anaamua tu kuvunja sheria ya Allah kwa sababu ya mapenzi makubwa. Allah tustiri Sheikh. Hao sunaona hao wanawake tunaoa ambao wanatupeleka huko Sheikh, hao wanawake Sheikh ndio watasababisha sisi tuingie motoni. Si tunakwenda huko kwa sababu yale mahaba, yale mapenzi, mtu umezidiwa. Lakini sasa baadaye Sheikh, Mwenyezi Mungu na yeye atakusubiri ndani ya kaburi.
Hapo hapo naulizia hapo uso wao wenye wako nje huko Ulaya wanataka waoe binti wa huko, wanalazimishaga hiyo na ni état civil, na kama kuifanya apate makaratasi huko Maulaya, vipi hukumu yake?
Na.
Hapo sasa ndo pale tunapata faida. Kuna umuhimu jamii ya Kiislamu, viongozi wa Kiislamu wakae chini ili wajifikirie namna gani sisi hukumu zetu, mfano kama hizi za ndoa, hukumu zetu tunazipeleka kwa wao jamaa wazikubali kiserikali, na hata sheria mfano ikitoka karatasi yetu inatoka kule imeshapigwa muhuri wa serikali wa kutambua kwamba bana hichi ni cheti cha ndoa, lakini kimefungiwa chini ya misingi ya dini ya Waislamu, serikali inakitambua. Tumuombe Allah atusaidie na sisi tupate hiyo chance. Kwa sababu nadhani alhamdulillah hili jambo viongozi wetu wako nalikimbia ndani yenu. Karatasi ikitoka Komibu ikifika kule ipigiwa muswadak na serikali, hata zikifika huko nje zikubalike, zione kwamba serikali inazikubali. Lakini huyo ambaye atakwenda, mfano kama swali lako, huyo ambaye labda atakwenda kule wamemwamrisha bila itasi vile ni mtihani. Wallahi hilo silijui Sheikh. Hilo siwezi nikalifutu. Sijui Sheikh. Allah, acha nimwachie Allah. Naam Sheikh.
Na mimi hapo hapo kwenye ile swali hilo. Wao ambao wanaenda kwa Ulaya huko, aidha mwanamke au mwanaume, ameshafika kule, inalazimika état civil ndio mwanaume amfuate kule au mwanamke amfuate kule. Tofauti na hapo ndoa hakuna, sababu yeye atakaa kule, mume atakaa huko. Hukumu yake iko aidha ndoa ivunjike au wabaki wanaishi hivyo mbali kwa mbali.
Wallahi sijui Sheikh. Sijui. Hilo swala liligumu. Wallahi liligumu Sheikh. Alhamdulillah niko karibu na mufti. Inshallah kesho na mimi nitalimuuliza mufti. Tusikie hukumu yake atanambia aje. Na kadhi wa Kiislamu. Lakini Sheikh tumuombe tu Allah na sisi vitu vyetu vya Kiislamu vikubalike huko serikalini, hata vikienda huko viwe vinakubalika. Ni mikakati, ni uongozi tu. Wanaweza wakakaa ili jambo wakalitengeneza na likakubalika. Lakini sasa mambo yetu tu yanakwenda yanazorota kwa sababu hatuleti zile fikra za kuandaa ya mambo. Lakini ni watu wanaweza wakakaa chini wakalipanga na karatasi ikawa inatoka pale ikaenda serikalini, na ikifika hata huko Ulaya uzunguni ikakubalika hilo. Naam kaka. Kumsalam. Kama muda ushakwisha funga kamera sha.
Nilikuwa naulizia kwa ile swala la kusema malaika si majini wanaenda.
Wanakwenda wanapandiana.
Sasa hapo nilikuwa nachanganya kidogo.
Ndio.
Nilikuwa sawa wale wa majini wanaenda kuchukua habari. Sasa wanafika katika ile kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu kabisa, wanapata habari ya Mwenyezi Mungu, wanaona malaika wa roho.
Hapana, huwa hawafiki kule kwenye arshi. Wenyewe wanafika kwenye hii mbingu ya saba. Hii mbingu yenyewe tunaona sisi hapa.
Labda mimi kwa mbingu na Mwenyezi Mungu
Linapotoka hukumu kule kwenye lauhi mahfudh, kule kwenye uungu sasa, wanaambizana malaika, wanapeana habari kutokea kule mpaka kwa hii mbingu ya saba. Sasa wale majini wako na ile desturi ya kwenda na paramiana hivi, alafu wana ule wa mwisho kule anatia sikio, asikie hukumu itatoka kule. Anapopata tu ile nani moja, anafika anafyatuka, ndo anakwenda kwa ule mtu wake, ule arafu au kahin, ule mpiga vipande. Anafika anamwambia, bana, na unakutana ni sahihi Sheikh. Anamwambia bana, saa fulani dakika fulani Mzee Abdul Karimu atafariki au Imam Mackenzie atafariki au tofariki sema tena. Unaweza sikia saa fulani dakika fulani Mackenzie atafariki. Sheikh, hiyo kesho ikifika zile saa Mackenzie tunaona anafariki. Hiyo ni fitina Sheikh. Alafu hapo ndo kuna wanakuja wale watu, ule jamaa, ule mganga ni mkweli, Mackenzie amefariki. Sasa pamoja na hivyo, pamoja na ukweli huyo, Mtume anasema tusiwasadikishi. Pamoja kwenye mambo yake maneno 100, Anaweza akapatia limoja na hilo limoja unatana aliiba siri kule, lakini pamoja na hivyo Mtume anasema tusimsadikishi, ni mwongo.
Kwa fahamu yangu si niko na ya
Kwa fahamu yako. Sasa
wakati mashehe utapata sasa hivi.
ndio.
Niko sasa Mwenyezi Mungu akitoa hukumu akisema bwana fulani ni fulani leo njoo siku yake ya mwisho, anamtuma malaika mtoa roho.
Ndio.
Sawa, anaambia wanaenda fulani fulani ndio mtoe nafsi.
Ndio. Ndio.
Sasa kilichokuwa nishasema majini yanapandiana na pandiana pandiana, Mwenyezi Mungu anasema tu.
Sawa. Nashukuru kuona umesema kwa fahamu yako. Ndio, hiyo ni fahamu yako. Hiyo ni fahamu yako. Hiyo hivyo ndio ilivyo. Na Allah kayathibitisha hayo ndani ya Qur'an. Wao wako na tabia ya kwenda na pandiana, wanaenda kuiba siri hapo. Hukumu ikitoka kule wakiambizana malaika, na yeye anaiopoa anaileta duniani. Ndio pale mpiga vipande anakwambia jambo, unaona kile kitu kimetokea kweli. Kimetokea kabisa vile vile jinsi alivyokuambia. Lakini pamoja na hivyo Mtume anasema hawa jamani waongo, msiwakubali. Naam. Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Nataka kuulizia, kuna nafasi, kuna kampuni watumishi wanafanya kazi kwa Waislamu na
Na makafiri.
sasa itakapofikia muda wa kwenda kuchukua watumishi wala kuwabeba watumishi, kwa shoferi Muislamu na Mnaswara, ikifikia zamu ya wale Mnaswara anaweka hizi nyimbo zao za kwaya.
Ndiyo. Za kwaya.
Na mle kuna Waislamu na Manaswara, lakini sasa ikabidi wale Wanaswara wale Waislamu wakasema sisi haiwezekani, zamu yako na wewe unaweka Qur'ani, wakitaka wewe wanaongea kidogo wanasikia Qur'ani.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Sasa nataka kuulizia hapo hukumu ya kama na Qur'ani ikisoma na watu wakae kimya sikiliza, kila wanaongea na swala leo wanaongea sometimes.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa inakuwa aje hapo?
Yaani kuiweka Qur'ani aliyakuwa wako nazungumza.
Yaani ni gani wako hivyo? Ikaonekana wale makafiri wanaweka sana kwaya.
Kwaya.
Sasa Waislamu wenyewe wanaweka Qur'ani, lakini mle mgari wale kwa stage wanaweka wanazungumza baadhi ya
Sawa sawa. Qur'an. Usiweki Qur'ani Sheikh.
waache.
Waache, usiweki Qur'an. Maana sharti ya Qur'ani inaposomwa fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billah minashaitani rajim, na aya nyingine inaposoma Qur'ani watu wakae kimya ili wapate rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Maadamu kuna zogo usiweki Qur'an, lakini wakiweka kwaya, sa kwaya si vurugu vurugu tu, acha waweke ni vurugu kwaya. Lakini maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa ni maneno ya Allah ambayo hayana shaka, ndio maana tukinyamaa tukiyasikiliza, malaika wanateremka na kutuombea huruma, tunapata thawabu. Lakini kwaya si ni mziki, tunapata dhambi Sheikh. Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum. Vipi hukumu ya huyu mtu mwenye huyu jaji Muislamu anatumia sheria za serikali ambazo sio sheria za Mungu, anakatia watu kesi?
Ndio. Ndio.
Vipi hukumu yako?
Jaji wa Kiislamu anatumia sheria ya manaswara, anapata dhambi Sheikh, na anatakiwa afanye toba.
Ndio.
Kwa sababu hukumu za Qur'ani zipo. Kwa nini atumia hukumu za nani?
Huyo ni mfanyakazi tu, ni mfanyakazi
Ni mfanyakazi. Ni mfanyakazi kule serikalini.
kule serikalini.
Sheikh, aache hiyo kazi. Hiyo kazi aiache. Yaani anatoa hukumu kwa sababu zile nani za hawa ndugu zetu ni mambo ambayo yalipangwa na kanisa. Hiyo linafahamika, halina wasiwasi. Hukumu za hawa ndugu zetu ni mambo ambayo kanisa ndio imekaa ikapanga. Sasa we kama ni Muislamu mwenye uko na imani, achana na hiyo kazi Sheikh. Allah atakupa kazi nyingine. Sisi ni tatizo, sisi imani haijathibiti. Mtu anaona sasa hapa nikiacha kazi watoto itakuwa vipi? Mtu anaona kama nikiacha ndo tayari amekufa. Hapana Sheikh, hauwezi ukakaa kwenye sehemu ambayo Mungu ameamrisha watu waoe wanawake wawili, alafu unawasomea watu aijuzu, unasomea kwenye nani ya tawuti, tena unawaambia watu unapindisha sheria na wewe unajua uhakika wa mama. Sheikh, hii kazi inatakiwa uiache.
Wanakuja watu wameoana, unasema hivi hamna ita sivili, hiyo ndoa sisi hapa hatukubali.
Hiyo ni dhambi Sheikh.
Watu wameoana kwa hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unasema hiyo ndoa hapa hatuikubali. Na uko Muislamu unajua uhakika wa mama. Sheikh, unapata dhambi. Inabidi achana hiyo kazi na Mwenyezi Mungu atakupatia kazi nyingine nzuri. Waman yattaqillaha, anasema Allah, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yule ambaye atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi Mwenyezi Mungu atamwafikisha kupata mazuri. Wewe umche tu Allah, Allah atakuwafikisha kupata mazuri tu. Swali la mwisho Abdul Salam. Tumeshafika mbali. Naam. Wa alaikum salam.
Nilikuwa na swali kama hivi, mtu umevaa kanzu, alafu ndani ya kanzu ukajikuta umevaa kaptula ambayo haina uzu, alafu ukawa mfano umeenda ukojoa, alafu ulipotoka ukojoa akili yako wewe ikakwambia ya kwamba ile kaptula umeivua, ila ukawa haukuivua, ila ulipokuwa msala fikra huko ikaja ile kaptula haukuivua,
Ndiyo. Haina udhu mfano. Yani kaptula nguo haina udhu.
maanake nguo haina uzu, alafu umevaa kanzu.
Kata swala Sheikh. Kama unakumbuka haina udhu, iko na macheta ya mikojo, kata swala Sheikh. Kaibadilishe.
Alafu hapo Sheikh, mbona kipindi Mtume Muhammad alipokuwa akisali amevaa viatu, pindi Jibril alikuja akamwambia hivyo viatu havina uzu, alivivua na akaendelea na sali.
Sallallahu alaihi wasallam Alivua.
Alivua na akaendelea na sali. Je, ukitumia
Wewe unataka utumie nasu kwa akili yako, unataka ufike unavua kaptula? Hapana. Unataka ufike la nani? Ufike unavua la kaptula, haiwezekani Sheikh. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa sallallahu ala sayidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.